Na nanyi Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu. Na umepewa tahadhari usivue koti shati hapo, utakula vikoti.
Asante sana. Mumesikia majority leader amesema nisivue shati. Wajua kuna watu hawasikii mpaka ufanye nini? Uwavulie shati, kwa sababu hawasikii. Na nimesikia hao vidudu watu wameanza kujitokeza hapa Likoni, ati kuna wengine ati wanapinga Letarazi. Shame on them. Ati kuna wengine ati Mishi pia ni mtu wa kupinga. Si ushaenda na maji wewe? Kupinga Mishi, si ushaenda na maji mapema? Kwa hivyo nimesema hapa Likoni kama kuna watu wasikii lugha kama kule Changamwe, tunawavulia mashati na tunadili na wao hapo hapo na tunawabomoa. Asanteni sana. Sitaki kuchukua muda mwingi. Kwa majina, mimi naitwa Ibrahim Omondi, jina Bomoa ambalo liliweza kujitokeza wakati nilikuwa mkufunzi au mwalimu wa shule. Mimi nimekuzwa kwenye mazingira ya shule and I'm a teacher by profession. Hiyo ndio kazi yangu. Nimekuwa mahali kama hapa na nimefundisha watoto na watoto wamebomoa mtihani. Watoto mtabomoa mtihani. Watoto nione mkono, mtabomoa mtihani. Mtabomoa. Mtabomoa maths. Mtabomoa science. Asante, mimi nilibomoa. Nilibomoa A minus. Sawa sawa. Si niko sawa? Asante sana. So mimi sitaki kusema mengi. Mimi I just want to appreciate His Excellency the Governor kama mwenyekiti wa elimu katika kamati ya elimu Mombasa, County Assembly of Mombasa. Nataka kumshukuru gavana kwa sababu gavana ndiye anayetengeneza zile policies. Alafu sisi kama County Assembly tukiwa chini ya speaker wetu na hawa MCAs wako hapa tunapitisha. Sawa sawa. Tukishapitisha tunarudisha kwa deski yake hapo, ana implement na timu yake. Na timu yake imesimama imara. Mnaona huyu jamaa ambaye yuko hapo kando, huyu anachekacheka huyu. Huyu anaitwa daktari. Jamaa amejipanga, jamaa msomi, jamaa yuko sawa. Yeye ndio waziri wa elimu katika Mombasa County. Alafu na CEO pamoja na wale wote ambao wanaofanya kazi katika department ya education. Hebu tuwapigie makofi. Sasa niko na timu kali sana ambayo tuko nayo pale County Assembly. And by the way, kabla sijasimamisha hiyo timu ya Committee Education, nataka waheshimiwa wote tu, kwa sababu mimi nanyenyekea. They gave me the opportunity to serve in this docket. Waheshimiwa, hebu tufunge mikono waheshimiwa. Hao ndio walimpatia nafasi na mimi na appreciate, nasema waheshimiwa asanteni sana. Tukimaliza hapo, tuende kwa wale committee members wa elimu Mombasa County Assembly. Hebu tusimame kama mko hapa. Simameni tu. Aha. Mnaona hao ndio tunafanya nao, wengine hawako hapa, ndio tuko nao katika committee. Nikimalizia mwisho kabisa, katika 7 pillars za gavana, gavana, I can remind you. Nataka gavana nisikize kidogo kwa sababu nataka kutoa point. Nataka kutoa point. Asante. Asante gavana. In your 7 pillars, I was very keen and I was following you. Wakati wewe ulikuwa unafanya campaign ukizungumza, mimi nilikuwa nakufollow videdly sana. Na wacha nikwambie kama umesahau, in your 7 pillars ulitaja elimu. And you told us one of them will be investing in education. You said that. And indeed, Mheshimiwa Gavana, you have demonstrated. Umetuonyesha ya kwamba ulivyosema ndio vile umefanya. Sawa sawa. Mimi nataka kutaja alafu nikae chini. Nifanye alafu nikae chini. Number 1, bursary. Sema bursary. Shule zote za secondary school za Mombasa si walipata bursary 5,000? Kuna ile hakupata? Si walipata? Hiyo ni number 1. Number 2, kuna scholarship ya watoto ambao sasa wanasimamiwa mpaka vile wanamaliza university. Si umesikia hiyo? Chini ya gavana. Number 3, si umesikia kuna feeding program ya free? Ama hujasikia? Ya county government of Mombasa chini ya gavana. Feeding program ya bure. Si umesikia? Juzi tumeenda ku launch material ya watoto kusoma sekondari.
Yani hiyo haitoshi, akasema chakula pia atatoa, na chakula pia akabomoa, akabomoa pia akawaletea. So bwana gavana, I can give you 99% katika nyanza ya elimu. God bless you. Siku ingine tutakuja hapa kusema gavana tano tena. Letarazi